Kwa majina naitwa Irene Madeje Mlola, mimi ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko ambayo inasimamia haya mazao ambayo ya jamii ya nafaka pamoja na mikunde pamoja na mazao ambayo ni ya mbegu ya mafuta. Tumekuja kwenye huu mkutano mkubwa sana ambao inajumuisha watu kutoka nchi mbalimbali ambazo ziko kwenye ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na nchi ambazo ziko kwenye ukanda wa Afrika, Sub-Saharan Africa. Kikubwa ambacho tumekuja hapa na tumekuwa convened na watu wa East Africa Grain Council ambao wameshirikiana kwa karibu na Trademark Africa. Pia vile vile wamekuwa na mashirikiano na wadau wengine wa maendeleo kama AGRA pamoja na ubalozi wa Netherlands. Kikubwa ambacho tumekuja kudiscuss na kuongea ni kuweza kuona jinsi gani ambazo hizi nchi za Afrika zinaweza zikaimarisha kufanya biashara wenyewe kwa wenyewe, ambazo zikatufanyisha biashara kwenye hayo mazao ya nafaka na mikunde kama nilivyosema na mazao ya mbegu za mafuta. Kwa sababu sisi kama Afrika tunajiona sasa hivi tumejiimarisha kwenye kuendeleza kilimo chetu, lakini vile vile inabidi tuhakikishe kwamba tunafanya biashara ili kuhakikisha kwamba kilimo kweli kiende kikamlipe mkulima, kikamlipe mfanyabiashara na vile vile kikawe kina faida katika kuhakikisha kwamba hizi nchi zote za ukanda wa Afrika zinaenda kupata food security.
Labda pengine ni vikwazo gani ambavyo vinakwamisha miongoni mwa wanachama?
Kuna vikwazo vingi ambavyo vipo kwenye hizi nchi ambazo tumekutana hapa. Unakuta kuna nchi nyingine zinakuwa zina vikazo ambazo ni tunaziita non-tariff barriers, ambazo ni masharti mbalimbali ambayo wanaweka katika kuhakikisha kwamba wenyewe wanakuwa kama vile wanaangalia zaidi kulinda soko lao la ndani, lakini vile vile saa nyingine wanakuwa wanalinda usalama wa watu wao. Lakini tuna haja sisi wote kama Waafrika kuziangalia kwa pamoja kuweza kujua ni kitu gani sisi Waafrika tunaweza tusikubaliane kuwa na mtazamo wa pamoja kwenye hizo standards mbalimbali ambazo tunatakiwa kuwa tunazizingatia. Lakini vile vile kuweza kuona mifumo yetu imekaeje, mifumo ya kibiashara, na kuweza kuweka mifumo ambayo ina uwazi zaidi, ni mifumo ambayo inaweza ikatufanya tufunguke, tuweze kuwa na platforms ambazo zinaweza zika facilitate trade kwenye nchi mbalimbali.
Tunaona Tanzania imekuwa ikifanya vizuri pale kwenye presentation tumeona. Pengine nini hasa sasa tunasema ile kauli ya serikali kuhakikisha kwamba na nchi zingine pia kwenye masuala mazima ya uzalishaji wanaendelea kufanya vizuri, sio tu sisi ndio tunakuwa kama basket ya watu wengine.
Tanzania imekuwa ikifanya vizuri nadhani hata kwenye presentation ya leo mmeona jinsi ambavyo Tanzania imeongeza uzalishaji. Sio tu uzalishaji lakini pia na productivity. Na maana yake ni nini? Maana yake sisi kama Tanzania sasa tunakuwa mfuko wa chakula kwa wengine ambao wanatuzunguka na dunia nzima. Lakini ili kuweza kuwa hivyo inamaanisha kwamba na sisi Tanzania lazima tujipange zaidi kibiashara. Tuwe tuna mifumo imara ambayo inaenda kuchochea biashara kufanyika. Na ndio kikubwa ambacho sisi kama serikali tumekuwa tunakifanya, na sasa hivi ukiangalia sisi Wizara ya Kilimo, dira yetu kubwa ni kwamba tunaenda kujilisha wenyewe na tunaenda kulisha wengine kibiashara, na ndio kitu kikubwa ambacho tunafanya. Tunahakikisha kwamba mifumo imara inakuwepo kuhakikisha kwamba tunaenda kulisha wengine.